Yaani nataka ule mwanaume nimweke hapa, chochote anachokifanya mimi nijue, kila kitu, kila kitu nataka mimi nijue, hela zinavyotoka zinazoingia, hata mama yake sitaki kupata mama. Mimi ndo niwe juu ya kila kitu, mama yake asimpe hela hadi mimi nijue. Nataka nimuendeshe yule mwanaume mpaka huu mwaka huu, yaani huu mwaka nataka nijenge.
Ah, yani kwa hiyo tumloge, yani hawezi mpukuku. Yani hawezi kufanya jambo lolote bila kukushirikisha wewe, si ndio?
Tawile mganga, hivyo hivyo ndo ninavyotaka mimi.
Ah, hilo limeisha.
Nakuaminia.
Eh, hilo limeisha. Hilo limeisha. Nyuka twende kachukua.
Ehe.
Sawa.
Kwa hiyo unataka kumloga baba wa watu, si ndio? Unataka awe mjinga akusikilize wewe, amekosea nini?
Wewe nani wewe?
Hamna mume wangu, ndo mume wangu.
Eh! Huyu ndo mume wako?
Hivi mke wangu, wewe unakosa nini kwangu?
Yaani kaniambia vitu vingi, yani anataka nikuloge uwe zezeta, yaani ukitaka kutuma hela uanze kwanza kwake yeye, afu hata mama yako na baba yako wasahau wazazi wako. Kaniambia vitu vingi huyu dada. Na wewe Yaani bila kweli ningekukomesha.
Tulia na wewe bana.
Ila mume wangu, mimi nakupenda ndio maana nakuloga.
Anakudanganya.
Kwa hiyo unanigeuka?
Eh?
Unanigeuka mganga? Mimi na tulikuwa tunapanga vitu vingi tu. Mbona tumepanga mambo mengi tu ni nini? Kisa mwanamume wangu ndo ananigeuka mimi?
Ah, mwanaume mwenzangu.
Hivi mke wangu, wewe unakosa nini kwangu? Nafanya mambo mangapi kwa ajili yako? Nasomesha wadogo zako, namsaidia mama yako, vibarua wake kule shambani nalipa mimi. Unakosa nini kwenye maisha yangu? Wewe si una tamaa, unataka kufanikiwa kupitia jasho langu, si ndio? Umemwambia pia unataka ujenge nyumba ya peke yako. Sasa mganga, niloge afanikiwe.
Ah ah, sikiliza, sio kuloge. Wewe lete hela nimloge yeye.
Yaani ungeniuliza.